Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo
عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika kuendelea na mazungumzo juu ya mambo yaliyozuliwa katika mwezi huu tulionao wa Rabiul Awwal, tumekuwa katika darsa zilizopita tukizungumzia juu ya habari ya ihtifal limaulidi nabii, mkusanyiko wa Waislamu katika kufanya sherehe, kusherehekea siku au mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukasema kuwa jambo hili ni uzushi, halikupatikana kabisa katika tarehe ya Uislamu tokea uhai wa Mtume na makhalifa wake na masahaba na matabiina na hata na maimamu vile vile. Tukawa tumetanguliza kwanza kumjulisha Nabii Muhammad kwa Waislamu, pengine bado hawajafahamu wadhifa aliyopewa na Mola wake ni wadhifa wa aina gani, na kwa upande wetu sisi Waislamu tuna wajibu gani kumpokea na kumkubali na kumuamini mtume huyu katika wadhifa huo aliopewa. Tukisha kulifahamu hilo, huenda tukafahamu vile vile uzito wa kosa la kutengeneza au kubuni ibada yoyote ambayo hakuja nayo yeye. Huenda baada ya kutambua wadhifa wake mtume aliopewa na Mola wake, huenda tukatambua vile vile uzito wa kubuni ibada ambayo hakuifundisha wala hakuifanya Na wala haikufanywa ibada hiyo mbele yake akaikubali. Ibadallah, kwa hivyo enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wa inna wajibana nahwa hadhihi an-ni'mati al-'azima, na hakika wajibu wetu sisi Waislamu katika upande wa neema hii iliyo kubwa mno ya kuletewa mjumbe, hali ya kuwa ni dua ya Nabii Ibrahim na bishara ya Nabii Isa alayhim assalam, na vile vile tafsiri ya ndoto ya mama yake Mtume. Neema hiyo ni kubwa mno. Wajibu wetu Waislamu an nashkura Allah, tusiipige teke neema hii, tusiisusie, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu alaiha, juu ya neema hiyo. Kumshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa neema hii ni kufanyaje? Shukrani ni nini? Bitamassuki biha, tutakuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu sana kama tutashikamana naye mtume huyo, kwamba yeye ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu kutuneemeshea sisi. Itabidi sisi tushikamane nayo neema hii, waljihadi fi sabiliha, na kujitahidi kupigania jihadi katika kuifuata njia yake neema hiyo, walmuhafadhati alaiha, na kuhifadhi juu ya neema hiyo. Wadhalikum, na hayo kwenu, bittibai hadha ar-rasul, neema hiyo utafanya wajibu huo kwa kumfuata mtume huyu sallallahu alayhi wasallam, waliqtidai bihi, na kuiga mambo yake aliyokuja nayo yote, wa fi'li ma amara bihi, na kuyatenda yale mambo ambayo ameyaamrisha mtume huyo, wa tarki ma naha anhu, na kuyawacha yale ambayo ameyakataza mtume huyo. Wa an nuhibbahu, na vile vile tutakuwa tumetekeleza mapenzi yetu au tumetekeleza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu juu ya neema hii, kwamba tumpende mtume huyo akthara, kwa zaidi, mimma nuhibbu anfusana, kuliko hata tunavyozipenda nafsi zetu wenyewe, wa auladana, na kuliko hata tunavyowapenda watoto wetu, wa abaana, na kuliko hata tunavyowapenda wazee wetu, wa ummahatina, kuanzia mababa na vile vile hata mama zetu vile vile. Hakuna yoyote anaoweza kuchukua nafasi akakaa sawasawa na mtume wa Mungu katika kupendwa na Waislamu, seuze kukiuka. Hata kukaa sawasawa hakuna anaofaa kukaa sawasawa hapo. Lianna alkhaira kulla alkhairi, kwa sababu kheri iliyo kila aina ya kheri, fi ittibaihi, inapatikana katika kumfuata mtume huyo, wa taatihi, na katika kumtii mtume huyo. Qala ta'ala, dalili ya hayo amesema Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, tangaza. Na tangazo hili linawahusu Waislamu hasan, maana wao ndo wanaweza kudhani kwamba wanampenda mtume kwa kubuni baadhi ya mambo ya ibada, kama huku kukusanyika na kufanya sherehe ya kuzaliwa yeye. Wanaweza wakadhani kwamba wanampenda mtume sana kwa kufanya hivyo. Muhammad, watangazie umati wako, waambie hivi, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi Waislamu kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, Basi dalili ya kumpenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume aliyenituma. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa Muislamu ni kumfuata mtume aliyemleta. Mkifanya hivyo na nyinyi mtalipata lile mlitakalo. Yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni Mwenyezi Mungu dhambi zenu, kwa sababu hamkumsusia mjumbe aliyemleta, hamkumpuuza, mkayawacha aliyokuja nayo yeye na mkavumbua mengine. Hapo itakuwa mnampenda Mwenyezi Mungu kweli. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, fa in lam yastajibu lak, na ikiwa hawatokujibu Muhammad kwenye agizo hilo la kukufata katika uliokuja nayo, fa in lam yastajibu lak, ikiwa Waislamu watapuuza wasikufate katika yale uliyokwenda nayo, wakakataa kukufuata wewe na wakavumbua mambo mengine, fa'lam, napenda ujue wewe mtume wangu kwanza, fa'lam, napenda ufahamu, annama yattabi'una ahwaahum, kwamba hapo sasa umati wako watakuwa wanafata matamanio yao, madhali hawajakuitikia kwenye tangazo hilo kwamba fattabi'uni, nifuateni mimi katika nilokuja nayo. Fa in lam yastajibu laka, kama hawatakuitikia katika wito huo, fa'lam, napenda ufahamu ewe mtume, annama, hakika yattabi'una ahwaahum, wao wanafata matamanio yao tu, hawafati haki tena. Waman adallu, na ni nani aliyepotea zaidi katika kuacha haki, mimman ittabaa hawahu, kuliko yule aliochagua matamanio yake kuyafuata yakawa kama ndiyo Mungu wake, bighairi hudan min Allahi, akaachilia mbali uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu. Na uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu ndo nimekupa wewe mtume wangu, wewe ndio kawafahamishe watu uongofu unao wewe. Kama watapuuza uliokwenda nayo wewe wakavumbua mengine, basi fa'lam, napenda ufahamu wewe mtume wangu kwanza, annama, kwamba hao yattabi'una ahwaahum, wanafata matamanio yao, hawakufati wewe wala hawanifati mimi nilokutuma. Na kama watafata matamanio yao, basi waman adallu, na nani aliyepotoka zaidi, mimman ittabaa hawahu, kuliko yule anaofuata matamanio yake, bighairi hudan min Allahi, bila ya uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyepotoka zaidi kuliko huyo. Wa mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, na mapenzi yake mtume wa Mwenyezi Mungu, ili ithibiti kwamba Muislamu anampenda mtume wa Mungu katika agizo la Mwenyezi Mungu kwamba afuatwe, basi mapenzi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu taktadhi, yanahukumu taatahu, moja kwa moja kumtii yeye katika yote anaoamrisha na yale yote anayoyakataza. Hapa itakuwa mtu anaonekana wazi kabisa kamchagua Muhammad kuwa ni kipenzi chake, hana mwingine kwenye moyo wake. Taktadhi taatahu, mapenzi ya mjumbe Mwenyezi Mungu yanahukumu kumtii yeye, wattibaahu, na kumfuata yeye, watarka ma naha anhu, na kuyawacha yale ambayo ameyakataza yeye. Famutabaatu hadha rasul, basi kumfuata mtume huyu tatahaqqaqu, kunapatikana uhakika wake, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza amri zake, wajitinabi manahihi, na kujiepusha na makatazo yake aloyakataza. Fakullu amalin, Basi tena kila kitendo min a'mali al-ibada, katika matendo ya ibada, yajibu an yakuna muwafiqan lima shara'ahu hadha ar-rasul, ni wajibu, ni lazima yawe matendo hayo yamewafiki moja kwa moja lima shara'ahu hadha ar-rasul, kwa yale ambayo ameyawekea sheria mtume huyu. Hayakuwemo katika yale aliyoyawekea sheria mtume huyo, basi hiyo si ibada, haitambulikani, hiyo ni ibada ya kuzuliwa. Fakullu amalin, basi kila tendo, min a'mali al-ibada, katika matendo ya ibada. Muislam lazima afahamu hilo. Kama anaabudu hapo, anategemea kupata radha Mwenyezi Mungu, anategemea kupata thawabu Mwenyezi Mungu ende akamnusuru na moto siku ya Kiyama, amtie peponi. Tendo la ibada yajibu an yakuna muwafiqan, ni wajibu liwe tendo hilo linawafikiana lima shara'ahu hadha rasul, kutokana na yale tu aliyoyawekea sheria mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Wama lam yashra'ahu, na yale asiyoyawekea sheria mtume huyu, fahuwa bid'atun. Hapa ndipo ulipopatikana neno uzushi. Maana yake nini uzushi katika ibada? Uzushi katika dini ni kutokana na jambo ambalo mtume wa Mungu hayumo. Muislamu gani atakuwa anatafuta radhi kwa Mola wake kwa kuitakasia dini ya Mwenyezi Mungu akawa anapingana na hili? Atatokea wapi Muislamu atakayekwenda kinyume na hili, kwamba lolote asiloliwekea sheria mtume wa Mungu haliwezi kukubalika kuwa ni ibada? Nani atakwenda kinyume na mambo hayo? Na hapo ndipo lilipopatikana neno bid'a katika dini, kwa sababu lam yashra'ahu hadha rasul, hakuliwekea sheria jambo hilo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tena jambo hilo kwa kuwa ni uzushi, moja kwa moja litakuwa mardudatun, ni lenye kurejeshwa. Mwenyezi Mungu asili ya kumpeleka mtume kwetu sisi ameweka kwamba hiyo ni neema kubwa sana, alipotaja laqad manna Allahu ala almu'minina, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameneemesha sana juu ya waumini. Neema gani hiyo? Idh ba'atha fihim rasulan, pale aliponyanyua kutokana na wao wenyewe binadamu mwenzao akamfanya kuwa ni mjumbe. Hiyo ni neema kubwa. Sasa kwa kuwa ni neema kubwa hiyo, Mwenyezi Mungu hatokubali tena kususiwa neema hii na wale ambao kawapelekea mjumbe wakamwachilia mbali na alokuja nayo, na badili yake wakavumbua mambo yao wenyewe. Itakuwa ni jambo mardudatun, kwa kuwa ni uzushi, utarejeshwa, hautokubaliwa, hatolipwa mtu thawabu, bali ataandikiwa dhambi nyingi kwa kulifanya jambo lile, kwa kuwa amezua katika dini ya Mwenyezi Mungu. Labda kuna Mungu mwingine kamwekea sheria, ina maana hapo ameshirikisha yeye na jambo la kuweka sheria ndani ya dini, hilo jambo Mwenyezi Mungu hakumpa yoyote mwingine ila amekamata usukani yeye mwenyewe. Ndiyo maana akauliza am lahum shurakau, au wao wanao washirika wa Mungu, sharau lahum min ad-dini, washirika hao wamewapangia sheria wao katika dini, ma sheria ambayo lam ya'dhan bihi Allahu, hakuiruhusu Mwenyezi Mungu, haijui sheria hiyo. Kwa maneno hayo Mwenyezi Mungu ina maana ameweka kuzua katika dini ni kushirikisha vile vile. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtume Mwenyezi Mungu, man amila amalan, yoyote atakayefanya kitendo. Kama haikufahamika hayo yote, mtume anaweka ukunjufu zaidi.
Man amila amalan, Muislamu yoyote atakayefanya kitendo cha ibada, laisa alaihi amruna, hakina kitendo hicho juu yake amri yetu sisi, yani mtume hayumo, fahuwa raddun, ibada hiyo ni yenye kurejeshwa kwake mwenyewe, amtafute wa kumlipa ibada hiyo, lakini Mwenyezi Mungu hatomlipa. Wayaqul, na pia mtume alikuwa anasema iyyakum wa muhdathati lumuri, tahadharini nyinyi na uzushi wa mambo katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwani kila uzushi ni upotovu, hakuna uzushi uliokuwa ni mwema. Japokuwa watu watajitetea kwamba uzushi huu tunakubali uzushi, lakini una ubaya gani? Lakini uzushi huu mzuri, lakini uzushi huu tumekusanyika hapa Waislamu twatoa sifa za mtume wa Mungu tupate kumfuata, hapa twataja mambo ya Qur'ani tafsiri yake na hivi na hivi. Kwa nini ikawa hamna wakati wowote wa kuyafanya hayo mpaka ifike siku maalum ambao mnaitakidi kuwa ni siku kubwa, kwamba inabidi lazima watu wakusanyike washereheke? Na mkisema si lazima, basi wenzenu mitaani na vyuoni wameweka lazima ya michango mitaani humu na vijijini na katika vyuo vingine vya Qur'ani. Watoto wanarejeshwa mara kwa mara kwa wazee wao kwamba kuna michango ya maulidi ya Mtume, mfunguo sita umeshaingia, tunaambiwa turudi nyumbani. Wanakabaswa kooni. Kwa nini wakabaswa kooni? Kwa sababu ni jambo la lazima kufanywa, na kama haikufanywa, kuna baadhi ya vijiji vinaitakidi itatokezea nuksi kubwa katika mtaa, yataripuka magonjwa makubwa sana ya kuambukiza, na watu watakuwa katika nuksi kubwa mpaka wajikomboe kwa kuyafanya maulidi ya Mtume. Basi kwa itikadi hiyo, ina maana ya kwamba jambo limekuwa liko kubwa zaidi kuliko hata yale yaliyokuwa ya haki ya kisheria ya sunna au ya wajibu, kwani hayo mambo ya sunna na wajibu hayakuwekewa nuksi kama hizo kwa hakika, wala hayakuwekewa ulazima kama huo, hata haki mwenyewe mtu basi. Waquli lhaqu min rabbikum, Muhammad waambie kuwa hii ni haki itokayo kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, anayetaka mwenye kwa hiari yake na aamini. Waman shaa falyakfur, na anayetaka kukufuru mwache akanushe, hakuna ulazima huo. Ibadallah, walbid'u allati, na huo uzushi ambao ahdathaha aljahiluna, waliouzusha wajinga, kathiratun, uzushi huo ni mwingi, hata hauhesabiki 1 2 3. Katika dini uzushi umezonga mpaka pako pahala unashindwa kutambua dini hasa aliyokuja nayo Muhammad ni ipi na uzushi ni upi, unashindwa kupembua. Minha, katika mazushi hayo, ma yatakarraru kulla amin, ni yale yanayorejewa rejewa kila mwaka, fi shahri Rabiul Awwal, katika mwezi huu wa Rabiul Awwal ambao ni mwezi wa tatu katika miezi ya Kiislamu. Min iqamati mahafil, katika kusimamisha sherehe za mkusanyiko wa Waislamu wanawake na wanaume, bimunasabati maulidi rasul, kwa mnasaba wa kuzaliwa mtume. Wa rubbama, na huenda wakati mwingine, samau dhalika, wakaliita jambo hilo aidu maulidi sharif, sikukuu ya kuzaliwa mtukufu. Huenda wakaipa kwamba ni maulidu, kwamba hiyo ni aidu almaulidi, sikukuu. Na utaona baadhi ya miji, baadhi ya mahala wanaweka mapumziko, watu hawaendi kazini kwa sababu imetiwa miongoni mwa siku kubwa sana, ikasawazishwa kama Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na ilhali ya kuwa Rabiul Awwal haumo katika miezi yoyote miongoni mwa miezi mitukufu, haikutajiwa na Mtume wala Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Wa hadha alihtifalu, na mkusanyiko huu, au al-Eid, au wenyewe wanaita Eid, bid'atun munkaratun, ni uzushi wenye kuchukiza, ni uzushi wenye kupingwa. Waislamu wa kweli hawakubali uzushi huu.
Kwa sababu ma anzala Allahu biha min sultanin, hakuuteremshia Mwenyezi Mungu uzushi huu hoja yoyote ile ya kuegemewa kwamba haya tunayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema jinsi kadha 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 kwenye Qur'ani, na ndiyo maana tukafanya hivi. Ma anzala Allahu, hakuuteremshia Mwenyezi Mungu uzushi huu biha min sultanin, katika hoja yoyote ile ya kutegemewa. In yattabi'u ashabuha, hawana chochote wanachokifata watu wake uzushi huo, illa dhanna, isipokuwa ni kudhania. Wanadhani kwamba wanafanya jambo jema. Wama tahwa al-anfus, na yale mambo ambayo nafsi imeyatamani tu, jengine hawanalo. Hawawezi kutoa dalili kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna wakasema kwamba tegemeo letu ni hili, na ikawa liko sahihi, tegemeo hilo lisipingwe na yoyote. Fahuwa bid'atun, basi jambo hilo ni uzushi. Lianna rasula, kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama lam yaf'alhu, hiyo ndo hoja qati'i, hakulifanya. Je, kwani kuna ulazima wowote ule kwamba jambo katika ibada, jambo katika dini mpaka mfanye mtume? Naam, na hapo ndo udini yenyewe. Na kama si hivyo basi haitokuwa dini kweli. Kama kila mmoja atakuwa na uhuru wa kubuni na kuvumbua kitendo cha ibada kumkiuka mtume wa Mungu, hapa tena dini haipo tena. Na kama ni chakula hicho basi hakitolika, kwa sababu kila mpishi na ufundi wake hapo. Chakula ni hicho hicho, dini ni hiyo hiyo. Anakuja huyu anasema chumvi hii ni kidogo, ongeza kidogo. Anakuja mwingine anasema bizari itabidi iongezwe. Mwingine anasema ya kwamba tena. Mwingine anasema hivi na hivi na hivi. Tahamaki, kama itakuwa ni chakula hicho moja kwa moja hakitolika. Na kama itakuwa ni chombo cha usafiri angani au baharini au nchi kavu, lazima kitagonga mwamba baharini. Maana manahodha washakuwa wengi sasa, kila mmoja amevumbua vyake. Huyu pita kulia, huyu pita kushoto, huyu tosa nanga hakwendeki. Matokeo yake chombo kitagonga mwamba. Na hivyo hivyo angani, na hivyo hivyo katika nchi kavu, kama itakuwa ni chombo kitagonga mwamba vile vile. Basi na dini vile vile itaharibika hapo. Fahuwa bid'atun, inaambiwa sherehe hiyo ya kuzaliwa mtume ni uzushi, hoja qat'i haijibiki. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam lam yaf'alhu, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu hakulifanya hilo. Akizunguka mtu akasema lakini yeye mwenyewe mtume hatoweza kujifanyia yeye mwenyewe, itabidi hapa Waislamu wakaikitaka wamfikirie, maana yeye mwenyewe kwa mwenyewe mtu atajisifu vipi? Atasemaje kuambia watu? Wallahi alazim, laiti jambo hilo kwamba limekuwa ndilo linafaa liwe sheria katika dini, mtume wa Mungu hatolionea haya, hatosita kulibainisha. Tizama kwenye Qur'ani, amezisoma aya zenye kumgonga ndani ya maisha ya nyumbani kwake. Kosa kalifanya kwenye siri ndani ya moyo wako, kwa mfano ndani ya moyo wake mtume wa Mungu. Kwa mfano, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Wewe unadhani kuna jambo mtume tena atalibakisha hapo kwamba hapa manake hatoweza kujisifu mwenyewe, hatoweza kuwatangazia Waislamu nifanyieni birthday, nifanyieni sikukuu yangu, nifanyieni hivi. Wallahi kama ingekuwa inafaa mtume angewaambia Waislamu. Mbona ikiadhiniwa adhana anawaambia Waislamu itikieni adhana kama ilivyo, thumma salullaha liya alwasila, kisha muombeni Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu mimi special anipe daraja ya wasila. Asite nini mtume kusema hivyo? Anamwogopa nani? Na ilhali ya Mola wake shamtuma, arejee nyuma tena? Basi kayasoma maneno yanayomhusu ndani ya nyumba yake, siri kubwa mno.
Siri yenyewe kajiharamishia jambo la halali. Alikuwa na kawaida Mtume wa Mungu baada ya sala la asiri huwazungukia wakeze mmoja mmoja kuwatembelea, na akifika nyumbani kwa Bibi Zainab binti Jahshi huwa anawekewa kitu kama asali pale, mwenyewe anakunywa. Kipenda Mtume vitu vitamu vitamu sana. Kuna wanawake wawili walifanya wivu wa kijana jike, wakaweka njama ya kushirikiana kwa pamoja, nao ni Hafsa mtoto wa Amiri al-Mu'minina Sayyidina Umar bin Khattab, na mwingine ni Aisha mtoto wa khalifa wa Mtume vile vile Sayyidina Abubakar Siddiqi. Hawa wawili wakaweka njama, kwa nini Zainab binti Jahshi anatufanyia hivi? Na imekuwa neno si neno, Mtume atasifu kaika kitu gani, kala nini, hapa tuweke njama. Akija kwangu au akija kwako mwanzo, mwambie kwamba kinywa chako kinanuka vibaya, nadhani umekula maghafiri wewe. Na Mtume ukimtajia habari ya kinywa kibaya umempata kweli kweli, manake mswaki ulikuwa mfukoni mwake Mtume. Kila chakula, kila wakati anasugua meno, na akawaambia umati wake, laula an ashuqa ala ummati, laiti kuwa sio ni tabu juu ya umati wangu, la amartuhum bisiwaki, wallahi ningeliwaamrisha kupiga mswaki maa kulli wudhuin, kila wanapotaka kutawadha ningewaambia, lakini ninawaonea tabu, watataabika sana. Jinsi Mtume alivyoweka usafi wa kinywa. Leo uje umwambie kwamba mdomo wako unanuka. Kwa mfano anapenda doriani kwa wakati wa leo, uje umwambie mwenye kajitahidi, kala kwa siri kule, katafuta matango, katafuta mtama, katafuna, kapiga mswaki, kafanya kila kitu, uje umwambie lu, mdomo wako unanuka. Mwenye mdomo wake anamtajia Mwenyezi Mungu sana ule 24 hours. Mwenyezi Mungu yuko ndani ya ulimi wa Mtume. Hakuna wakati ambao Mtume hamtaji Mungu. Yadhkuru Allah ala kulli hayanihi, anamtaja Mwenyezi Mungu katika hali zake zote. Uje Mtume alihamaki, alikasirika, akajiharamishia Mola wake. Na viko visa vingine vinatajwa kwenye aya hiyo. Iko vile vile kujiharamishia mjakazi wake Maria al-Qibti vile vile iko inatajwa vile vile, lakini yenye kutajwa kwa nguvu zaidi ni hiyo ya Maghafir. Basi alipojiharamishia, tizama jinsi haki inavyokwenda. Hatosita Mtume kulizungumza jambo kama kapewa na Mola wake, hata kama lamhusu yeye mwenyewe, kosa lake mwenyewe kalifanya. Lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini wajiharamishia jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Tabtaghi mardata azwajik, tuseme ndo unafata na kutafuta radhi za wake zako zaidi kuliko zangu mimi nilokuumba. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Aya zikaendelea, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha. Mbele aya hizo Mwenyezi Mungu anasema, kumbuka pale alipofanya siri mtume wa Mungu. Hayo ni mambo ya ndani sasa. Hatosita mtume kubainisha lolote. Kama kuna birthday afanyiwe, wallahi ingeliwaambia Waislamu, shughulikieni siku yangu ya kuzaliwa, msije mkaiwacha hiyo, na hivi na hivi, ina malipo makubwa na hivi na hivi. Usitie logic kwamba mtume hataweza yeye mwenyewe kuambia watu, wallahi angewaambia. Alipofanya siri bwana mtume, wa idh asarra an-nabiyyu ila baadhi azwajihi, kwa baadhi ya wake zake, hadithan, kuna baadhi ya mazungumzo aliyozungumza. Mmoja ni kwamba alimwambia pale Hafsa kwamba mimi sitokwenda tena kwa Zainab binti Jahshi nikawekewa asali na nkala, madhali nanuka kama hivi, sitokula tena. Au kwa Maria al-Qibti sitopita tena nikachukua haki yangu ile ya ndoa. Kampa siri ya kwanza hiyo, na siri ya pili kamwambia Hafsa, baba yako atakuwa khalifa miongoni mwa makhalifa wangu nikiondoka duniani. Baba yako wewe na baba yake Aisha ndio watakaokuwa makhalifa nikifa mimi. Siri mbili hizi kawaambia. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi hadithan falamma nabba'aha bihi, falamma nabba'at bihi. Sasa huyo mkewe mmoja alipopewa siri hiyo, alipoitoa siri hiyo, Basi mtume wa Mungu alipoa na Mola wake, yule mkeo walipomwambia kwamba siri hii usimwambie mtu yoyote, kisha itoa, kishampa mke mwenziwe. Falamma nabbaat bihi wa adhharahu Allahu alayhi, na huko Mwenyezi Mungu akamdhihirisha mtume wake kwamba mkeo kaitoa siri ile. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'dhin, mtume alimwambia mkewe baadhi ya siri uliyoitoa na mengine akayawacha, akamwambia umeshamwambia fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, sikumwambia mie. Akamwambia umesema na sentence yako ilikuwa hivi na hivi na hivi. Falamma nabbaaha bihi qalat man anba'aka hadha, mtume alipomwambia maneno kwa utulivu, basi aliruka yule mkeo akamwambia nani kakupa habari hii we? Qala nabani alalimu alkhabir, akamwambia kanjulisha aliyekuwa na habari, mjuzi wa mambo yote. Ina maana kwamba hizi ni siri za mambo ya mtu na mkewe, huwa hazitakiwi kutoka nje, ni mambo ya ndani kwa ndani. Hapa Mwenyezi Mungu ametaka yatolewe, yasomwe, ila antakuma saa, yasomwe. Atasita mtume kusema ya kwamba siku yangu ya kuzaliwa nifanyeni sherehe, na hali ya kuwa Waislamu watapata thawabu nyingi kwa jambo hilo. Afichie nini mtume? Wama huwa ala alghaibi bidhanini, na hakuwa yeye katika jambo la faida kwamba kalibania jambo fulani hivi hakuambia watu, hali ya kuwa na faida na wao. Mwenyezi Mungu anakataa hilo, wama huwa ala alghaibi bidhanin. Basi inakuwa ihtifali ya maulidi ni bid'a, hoja kubwa nzito, lianna rasula sallallahu alayhi wasallama lam yaf'alhu, hakulifanya hilo, walam yakun min sunnatihi, na wala haikuwa katika mwenendo wake, walam yaf'alhu ashabuhu, na wala hawakulifanya angalau basi masahaba wake radiyallahu anhum. Wa hum, na hao masahaba wa mtume, asbaqu nnasi ila alkhairi, ndiyo watu waliotangulia mbele zaidi ya watu wote duniani katika kheri. Hao ndio wanaokubaliwa na Waislamu kwamba hawa hawawezi kupitwa na mtu mwingine yote yule. Walam yuf'al, na wala halikufanywa hilo fil quruni almufaddala, katika zile karne tatu zilizofadhilishwa kwamba ndiyo bora zaidi kuliko karne nyingine. Angalau watu wangesema kwamba mbona kwenye karne tatu bora limo hilo. Wa innama hadatha fi'luhu, hakika limezuliwa jambo hili kufanywa kwake fil qarni sadis, katika karne ya sita ya Hijiria. Fil qarni sadisi lilhijra, kwenye karne ya sita ya Hijiria ndipo lilipozuka. Vipi mnataka kuwaambia Waislamu kwamba hili jambo dini, hili jambo limo, hili jambo lina faida na nyinyi, lije jambo karne ya sita taklidan, na limeletwa watu walisema itakuwaje manaswara wamshangilie na kumwekea birthday Nabii Isa na hali ya kuwa Muhammad ni bora kuliko mitume yote. Kwa nini Waislamu tusiwe na sisi na siku ya kuzaliwa mtume wetu? Bila shaka hiyo ilikuwa taklidan linnasara, kwa kuwafata manasara alladhina, manasara ambao yakhtalifuna, yahtafiluna, manasara ambao yahtafiluna, wanakusanyika na kufanya sherehe bimaulidi lmasihi alayhi salatu wassalam, kwa kufanya siku ya kuzaliwa mtakasifu Isa mwana wa Mariamu, juu yake rehma na amani. Waqad nahana sallallahu alayhi wasallam, na ilhali katukataza sisi mtume wetu ani tashabbuhi bihim, kujishabihisha nao, nahyan shadidan, nahyan jaziman, katukataza katazo la nguvu, katazo kali sana kujishabihisha kwa lolote walifanya Mayahudi au Manasara. Mtume katukataza. Maulidi haya kwa hakika yamekopiwa katika mambo ya Manasara. Insha Allah tutakuja kuendelea tena na maudhui hii katika darasa ifuatayo vile vile, mpaka ifahamike. Wao wanashindana na sisi katu haturudi nyuma.
Tuko juu ya haki, twatetea katika kuitakasa dini, twatetea katika litakuna kalimatallahi hiya al-ulya, liwe jina la Mwenyezi Mungu tu liwe juu, alokuja nayo mtume tu ndio yawe bora zaidi, na mengine moja kwa moja yakandamizike, yende zake, yapigwe na mawimbi, yapotee, ibaki dini ya Mwenyezi Mungu safi safina. Hiyo ndo haja yenyewe. Na washindane, washafanya rihasal zamani gani watu? Na washindane na Mwenyezi Mungu, na washindane na mtume. Na Mwenyezi Mungu anasema fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, watu wanapokuwa wakaidi na wajitangazie vita vya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wajitizame jeshi lao lilivyo, watizame silaha zao zilivyo. Halafu na Mwenyezi Mungu naye ana majeshi yake, ana silaha zake, ana amri zake, ana mambo yake chungu nzima, na atawashinda lazima, atawashinda tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.